Kwamba makundi mbalimbali yakizidi kutoa maoni yao kwenye kamati ya utekelezaji wa ripoti ya BBI, muungano wa maafisa usalama waliostaafu wanataka kuundwa kwa idara huru ya uchunguzi kuchukua mahala pa idara ya upelelezi wa jinai DCI kutokana na kuchipuka kwa uhalifu mamboleo unaosababisha changamoto nyingi. Tusikize yanayoendelea, tuangazie mengi tu kuhusiana na hayo kupitia kwa darubini ya mwanahabari wetu Elphas Lagat ambaye alikuwa katika kikao hicho, atueleze mengi zaidi.
Naam, shukran sana Nimrod ukiwa studioni. Vikundi vitatu hususan vimeweza kufika mbele ya kamati ya BBI kuwasilisha maoni yao kuhusiana na suala zima la BBI. Tumeona kwamba wale ambao wanasimamia walemavu na vile vile tumeona muungano wa walimu wakifika mbele ya BBI tu, kamati ya BBI kuelezea maoni yao, na kikundi cha tatu kuwasilisha maoni yao ni maafisa wa polisi waliostaafu wakipendekeza tu kwamba kuweze kubuniwa Kenya Bureau of Investigations ambayo itawezesha uchunguzi haswa kwa makosa ya jinai, na vile vile wamependekeza kwamba kuweze kubuniwa kwa ofisi wa corona. Lakini bila shaka ambao wataweza kutuwasilisha na kutupea habari kamili ni bila shaka ni maafisa hao. Ni naye hapa mkurugenzi wa awali wa CID Daktari Francis Sang ambaye atatueleza sababu gani hasa wamependekeza kwamba kuwe na ofisi ya corona na vile vile Kenya Bureau of Investigations.
Asante sana Cleopas. Kama vile umesema, tumeangalia kwamba ni lazima sisi kama wananchi hapa Kenya, hasa kama sisi maafisa ya polisi ambao waliweza kustaafu, tumeona kwamba ingekuwa afadhali hata sisi tuchangie kuhusiana na hii mdahalo ya kwamba tuseme yale mambo ambao tunajua ama yale naweza kusaidia ama kuchangia katika hii ripoti ya BBI. Na vile umeniuliza ni kwamba ya kubuniwa kwa kitengo cha Kenya Bureau of Investigation. Vile nilipoeleza hapo awali ni kwamba kubuniwa kwa hii kitengo ya Kenya Bureau of Investigation, tulionelea kwamba ingekuwa bora ama kuwa na busara kuwa na kitengo kama hicho ili iwezeshe mkurugenzi ambaye atasimamia kitengo kama hichi kuweza kufanya kazi yake na kuwajibika kufuatana na kazi yake, kwa sababu tumeona ya kwamba kumekuwa na changamoto katika hali ya uchunguzi, kwa sababu ofisi hiyo imekuwa ikichangia, wanafanya uchunguzi ya makosa ya jinai kwa makosa ambayo yengine ni ndogo ndogo ambayo zinaweza hata kufanya katika kituo cha polisi. Na tumeona ya kwamba kufuatana na best practices ya nchi zingine, tumeona ya kwamba kitengo kile kimebuniwa kama KPI inaweza kufanya kazi yake kwa busara na kuweza kufanya ile jambo ambalo inaweza kuchangia kuwa na ukang'afu ya kuweza kupigana na vita dhidi ya makosa ya jinai mbalimbali.
Na bila shaka unafahamu fika kwamba hivi sasa kuna ofisi za DCI. Unapendekeza kwamba kuwe na replacement ya KBI ama kubadilisha tu DCI iweze kuwa KBI? Hebu tueleze.
Tunasema ya kwamba ofisi kama tunasema sio kuandika jina peke yake KBI. Inataka structural arrangement ama kubadilisha, kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaweza kuja katika hiyo ofisi ni watu ambao ni wakangafu, ambao wanaweza kufanya kazi, wawe wamefundishwa, kwa sababu vile nilipokuwa nimesema hapo mbeleni, wezi ama wale wanaofanya makosa ya jinai ni watu ambao wameweza kusoma siku hizi, na lazima tuwe na maafisa ambao wanaweza kuchunguza kuambatana na vile wezi wanaendelea, kwa sababu tunasema kwamba Kukiwa na new innovation, kunaweza kuwa na criminals wanaweza kuchukua hiyo nafasi ya kufanya makosa. So tunataka kusema kwamba hii kitengo ni lazima ihakikishwe. Kama tuko na maafisa 6,000 sasa, ni lazima kuangalia kwamba katika hiyo implementation program, kwa sababu lazima iwe implemented through legislation, uangalie wale 6,000 wanatosha kuwa investigators katika CID. Kama hawatoshi, kama vile NIS walifanya, wanaondoka wanachukua. Kama Rwanda for example, nilisema kwamba walibadilisha 2017 CID wakakuwa Kenya, Rwanda Investigation Bureau, wakabaki na watu investigators specialized 463. Na
Na mtu atauliza labda ni nani accountability, ni nani atafanya kwamba Kenya Bureau of Investigations wanaweza kuwa na ule uwazi?
sasa tumesema ya kwamba accountability hiyo, kwa sababu ni lazima sheria ifuatwe. Tumesema ya kwamba DCI ama Director General ya KBI ni lazima awe accountable kwa National Security Council. Na National Security Council wale wanakuwa kamati, unajua ni president, alafu wanafuata deputy na members wengine ni kama CGS, IG, na sasa tunaongeza sasa Director General kuwa wanne katika hiyo kamati kwa sababu tukirekebisha hiyo kipengele ya 239 itawezesha DCI kuwa wanne, the fourth organ ya National Security Council. So sasa yeye atakuwa accountable kwa National Security Council pamoja na bunge.
Shukran sana. Na swali mwisho tu ya upesi ni kwamba tutambulishe tu jina lako, wadhifa ambao ulikuwa nayo, na tufafanulie tu sababu haswa ya ofisi ya Corona itafanya kazi vipi?
Asante. Mimi naitwa Dr. John Mutonyi. Kitambo nilikuwa naibu wa director wa Criminal Investigation na tena pia nilikuwa mkurugenzi wa Kenya Anti-Corruption Commission nikiwa kaimu wakati moja, na sasa mimi nafanya consultancy.
Ofisi ya Corona itafanya vipi?
Sasa ofisi ya Corona, so, madhumuni yetu ni kusema kuonyesha ya kwamba kazi ya Directorate ya Criminal Investigation kulingana na sheria ina wajibu wa kufanya uchunguzi wa hatia ya mauaji, na kazi ya Corona pia kazi yake yote ni ya kuangalia mambo ya kifo. Kwa hivyo kazi ya Corona ikiwa ndani ya kitengo hiki tunasema kibuniwe, itakuwa mzuri zaidi, na sio hiyo ofisi peke yake. Hata ukiangalia ofisi ingine kama ya government chemist, kazi yake pia inaangalia mambo ya uchunguzi ule unaitwa forensic, na pia ukiangalia kitengo cha upelelezi kimebuniwa kifanye hiyo kazi. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba hizi ofisi zote zikiwa zinafanya kazi pamoja, zishikane, zitakuwa na kazi mzuri.
Nimrod, hayo ni maoni tu na mapendekezo ya maafisa wa polisi waliostaafu wakisema tu kwamba kuweze kuwa na ofisi ya Corona na vile vile Kenya Bureau of Investigations ambayo itaangazia uchunguzi wa makosa ya jinai. Ni maoni tu ambayo wangependekeza kwamba iweze kujumuishwa kwenye ripoti ya BBI. Nimrod.